E bana, mambo vipi, mambo vipi, mwanafamilia wa Bongo Live TV, karibu tena kwenye nafasi nyingine ya kuweza kupiga story kuhusiana na zile habari ambazo zimechukua headline kupitia social network, hasa kule Instagram. Uko na mimi Tino the Dragon D Dark Dura Mnyama, and you know today is Sunday. Siko peke yangu, niko na mwanangu Yeah, of course leo kwenye Story on Town kupitia Bongo Live TV, kubwa hasa ni ile issue ya jana ya Rayvanny Vanny Boy kudondoka kwenye stage ya Tumewasha na Tigo ya Wasafi ambayo ilifanyika Mkapa Stadium.
Avogadro.
Rayvanny aliweza kupata hitirafu katika viungo vyake vya mwili, alikuwa akiperform ngoma ambayo ameshirikishwa na Baba Levo ya Ngongingo. So kupitia ukurasa wa Mwijaku kuna kitu ambacho yeye kakiingilia katikati kwa kununua ugomvi ambao ulikuwa ukimuhusu Rayvanny. Mwijaku alianza mbali sana kwa kuanza kutrace kuhusiana na issue ya DiamondPlatnumz pamoja na mzazi wake, then final right now ameweza kudondosha kitu kingine cha utofauti. Si najua Mr. Avogadro amekiona, then Mr. Avogadro unakizungumziaje?
Of course ni kitu ambacho kinazidi kushangaza kwa sababu tumezoea Mwijaku ni mtu ambaye yuko upande wa, yani siku zote huwa anakandia upande wa Harmonize na Alikiba huwa anakandia sana Usafini, huwa haelewi kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea pale jana yeye amekichukulia katika mtazamo tofauti kutokana na jinsi upande uliopo yeye anaosapoti, kitu ambacho mashabiki nao wamekuja kumwandama sasa na kumvaa yeye, maana wapo ambao wanasapoti kwa maana kwamba ni mashabiki wa WCB, lakini pia wapo ambao wanamsapoti anachokifanya Mwijaku.
Yeah.
Sasa baada ya kile kilichotokea bwana, Mwijaku alichokifanya akaanza kutrace na matokeo ya nyuma ambao tumetoka kuona siku za hivi karibuni na ugomvi uliokuwepo kwenye familia ya Diamond Platnumz, hizi issue za baba kwamba baba yake ni Nyange, sio mzee Abdul na stuff like that, na mambo yakawa ni mengi sana upande wa familia ya Diamond Platnumz.
Yeah. Diamond Platnumz. Yeah. Nyange.
Sasa bwana Mwijaku alichokifanya bwana kupitia kwa sasa Instagram, yes, akaposti comment ambayo imewacha watu wengi midomo wazi bwana.
Instagram. Yeah.
Maana alianza kwa maneno, ametumia tuseme lugha yenye ukakasi na ukali na ukali ndani yake.
Ndani yake
Lugha, unaona bana, lugha yenye ukakasi na ukali ndani yake.
lugha yenye ukakasi na ukali ndani yake. Yes.
Bwana yeye Mwijaku aliandika akasema kuna wapumbavu wamemalizana na wazazi wao. Yaani ukisema tu hivyo kanzo unashtuka. Wapumbavu. Unajua maana ya mpumbavu? Unajua
Pumbavu ni jitu fulani ambalo hata ukilielimisha lielimiki yani.
halieleweki. Ndio mpaka maandiko matakatifu kwa upande wa Biblia na yenyewe kwenye kusoma kitabu fulani hivi cha Mithali, kwa hiyo limetumika sana ndani mle wapumbavu.
Wapumbavu of course
Asi ni jambo. Okay. Akaendelea akasema sasa wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe.
kwa wenyewe. Yes.
Yaani hao ndio cha kwanza ni wapumbavu. Alafu cha pili wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe kwenye majukwaa. Na hizo umitashumita yao. Akaendelea kusema dhambi ya dhulma haijawahi kumwacha mtu salama. Naona kitu kikubwa sana hiki. Sasa watu wakaanza kujiuliza dhambi gani hiyo?
Dhambi gani kwanza?
Dhambi gani ya dhuluma? Kwamba yaani wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa swali likaanza kujiuliza, alianguka pale jukwani ni Rayvanny.
Fani.
Rayvanny of course alikuwa akiperform na Baba Levo.
Ndio. Levo.
Sasa Mwijaku anavyotuambia sasa wanataka kuuana wao wenyewe kwa wenyewe, nani?
Wanamaanisha nani anataka kumuua Rayvanny?
Yaani anamaanisha nini? Nani kwamba naye yuko mle mle, kwa nini? Kwa lipi? Bwana kivipi yani, kwa namna ipi?
Kivipi yani?
Sasa maswali yakawa ni mengi sana, kila mmoja akizungumza cha kwake.
Yeah.
Na wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV unatusikiliza hapa, nadhani unaanza kuwa unaona hicho ambacho amekizungumza Mwijaku. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kudopisha comment yako hapo, unadhani alikuwa na maana ipi Mwijaku kutuambia hivyo? Sasa tukaona si mbaya, hebu ngoja tuingie ndani tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali ya wamalizungumziaje swala hili la Mwijaku.
Zaje, comment ambazo zilikuwa zimedondoshwa baada ya Mwijaku kufanya posting.
Comments za mashabiki ambao baada ya Mwijaku.
Yes.
Sasa na wewe pia mwisho siku utadropesha comment yako wakati ukiendelea kusikiliza maoni ya hawa wadau. Bwana huyu hapa ameandika akasema kwamba hata huyu anaitwa Grace Alex ameandika akasema hata ungeandika upumbavu zaidi ya huo hakuna anayekupa nafasi. Mwanaume unakubali kutumika ovyo kama mwanamke. Chefu.
Mbaya hiyo.
Bwana
Mwanaume unakubali kutumika ovyo kama mwanamke, alafu inamaliziwa na hashtag ya chefu.
Mwanamke chefu.
Bwana, atawambia sisi wasije akatuambia chefu.
Bwana huyu hapa mwingine akaandika, najua inawauma sana Fiesta kupitwa kama upepo na Wasafi ipo trending kila kona.
Twende la pili. Da.
Kamalizia tusi moja kubwa, siwezi kuitamka, siwezi kuitamka, siwezi kuitamka.
Ngoja niliangalie mimi. Aui.
Na yeye nyota, yani wenyewe matusi ambayo yana nyota katikati.
Yana nyota katikati, alafu inaanza na puu.
Basi unakuwa unajiongeza. Ya tupo chini ya TCRA, kwa hiyo that's why tumeamua kudefend.
No, mimi nimesema tu ni puu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni pumbavu.
Unamalizia huko. Bwana, kiujumla ukiangalia maoni ya watu wengi, wengi wameonekana kutofurahishwa ya na hicho ambacho amekiposti Mwijaku.
Wamefanya clashing post ya Mwijaku.
Watu wengi yani, huyu hapo nasikia nakwambia wewe Mwijaku ni siwezi kuendelea hapo. Alafu akaambia nyota, wewe Mwijaku ni dash.
Ngoja niangalie tena.
Alafu akamalizia akasema mwanaume mzima unakuwa mnafiki kama mwanamke eh?
Okay.
Ifikie sehemu jiheshimu boy wewe, na wewe unajiita Muislamu. Basi matusi makubwa hayo. Kwamba yani shukuru uko da, ungekuwa mkoa wangu ningekunyosha.
Kwa hiyo ina maana huyu sasa anaye comment anamwambia yeye ni Muislamu, sasa imekuwaje?
Huyu shabiki
Yeye ni nani sasa? Maana watu sasa leo ya ni mazito.
matusi mazito ndugu yangu, haya mambo haya yanahitaji changamoto.
Mimi labda niseme kwamba alichokifanya Mwijaku pengine ni tunaita ni opinion view ya mtu, ni namna ambavyo yeye ameweza kutizama, namna ambavyo yeye ameweza kutumia mfumo wa matukio kuunganisha na kuweza kuandika hii post. Lakini binafsi ni kwamba naona kwa sababu ya ukinzani uliopo baina ya watu hawa, sasa nazungumzia Clouds pamoja na Wasafi, you see, kwa sababu moja ya kitu ambacho kimezungumzwa hapo na kuhusishwa moja kwa moja kwamba hawa watu wapo katika vita bado ni hiyo tumewasha na Tigo kufananishwa na Umitashumta. Hivi unajua Umitashumta wewe?
Umezeshumita of course mashindano. Mashindano ya watoto wa shule ya msingi aise.
Ya watoto wa shule ya msingi, ya Umitashumta, you know? So imekuwa mamilioni.
Kwamba leo hii show ya Wasafi ambayo inamiliki inatumia mamilioni, leo hii inaitwa imejaza nyomi la watu.
Umeona vizuri, na imejaza nyomi la watu kama vile, alafu creativity kubwa.
Anyway, hayo ni maoni ya watu, ni maoni ya watu kutokana na hicho ambacho amekiongea.
Sasa
Mwingasa huyu hapa yeye ameuliza swali, anatuambiaje kwamba kwa hiyo wewe ulivyopata ajali Clouds walitaka damu damu kwako? Acha kiki za kijinga, tafuta maneno mengine, kumbuka unayemchukia leo ndo atabeba jeneza lako.
okay. Ni kweli. Kwa hiyo ujumbe kwamba tusichukiane.
Unajua mbona kipindi fulani Mwijaku pia alipata ajali. Sio chukia.
Wewe unanichukia mimi Avocado. Mimi naelewa. Hilo nalijua. Umeelewa vizuri? Hilo nalijua.
Hapana, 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 hapana.
Kitendo cha kuninyima maji ya kunywa leo,
Bwana huyu hapa anaandika anasema, mnajua Diamond anapendwa na watu wengi, so mkimzungumzia
kwamba wakimzungumzia inaweza kuwafanya watu wakaweza kupata headline. Anakwambia mnajua Diamond anapendwa na watu wengi, so mkimzungumzia watu wata react na watu wata comment, maana wasanii ni wengi. Nice move. So anachokisema huyu shabiki ni kwamba watu hata Clouds wenyewe hawawezi kwenda bila kutumia kiki ya DiamondPlatnumz. Pengine inaweza ikawa ni kweli, lakini hata alichokiandika Mwijaku siwezi kwenda moja kwa moja kukicrash kwamba si cha kweli au la, ila naamini kabisa kwamba yule shabiki ambaye amekaa karibu na sisi kama mwanafamilia wa Bongo Live TV anaendelea kufuatilia kwa kina namna ambavyo tunaendelea kumdondoshia matukio mbalimbali ambayo yameendelea kuchukua nafasi kupitia social network kama Instagram, Facebook and Twitter, likiwemo moja hili la Mwijaku. Sasa mimi sitaki kuweza kulifunga hili mimi peke yangu, ambacho nakiamini kwamba niko na watu ambao ni makini na watu ambao wanaishi katika protocol ambazo zina usahihi mkubwa. Wewe unaweza ukatizama namna gani tukio la Rayvanny ambavyo limetokea kwenye stage ya Tumewasha ya Wasafi na Tigo, pia ukaja ukatoa comment yako ambavyo utakuwa umelitizama hapo chini kupitia hii video. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutufuatilia kupitia Bongo Live TV, bana, unachotakiwa kufanya right this time ni kwenda kusubscribe kwenye kitufe chekundu na kibonyeza bonye, alafu baadaye pembeni ya mimi mkono wa kulia huku pembeni kidogo utakutana na kikengele. Kukiminya kile kikengele, mantiki yake ni kwamba utakuwa umeturn on notification, mantiki yake kwamba utakuwa umeruhusu zile taarifa zote ambazo zinadondoshwa kupitia Bongo Live TV zikufikie kwa wakati, na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaishi na sisi. Bongo Live TV tumekaa makini sana kwa ajili ya kukudondoshia zile update zote ambazo ni kali zinazochukua nafasi kupitia social network. E bana, moja kwa moja kutoka mjengoni nilikuwa na mimi Tino the Dragon D Dag Dura, mnyama mzee wa mafuku nyufu, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Mr.
Avogadro.
Bana, shout out sana, shout out sana. Wakati mwingine na saa nyingine.